Tumechukua viungo wengi kwa sababu tunataka ni kumiliki mpira sana, possession. Umeelewa? Iendelee na vile vile timu yenye viungo wengi ndio timu yenye ushindi. Umeelewa? Kwa sababu viungo wana skills zote za kuchezea mpira. Lakini sisi hatuzingatii hayo sana. Tunachotaka tu kucheza mpira mzuri tuweze kushinda.
Tukibaki hapo kwenye kiungo Ali Kiba, kwamba unapozungumzia viungo wako kwamba wale viungo wakubwa wanaonekana kuwa na uzoefu zaidi kama kina Nani viungo wako ni wadogo wadogo, nadhani kama itakuwa ni shida.
Uzoefu na talent tofauti mzee. Unaongea vitu vingine tofauti kabisa. Sisi hatujali kama mtu ana uzoefu, lakini mtu akiwa na talent vile vile. Unajua mpira talent tu. Umeelewa? Mpira ukiujua basi. Tunachotakiwa ni kufanya mazoezi tu. Sisi hatujali kwamba kuna wazoefu kuna nini, hata huku pia wazoefu wapo.
Ambayo ilipita mara ya kwanza. Saizi hesabu zenu zinakwenda mkiwa mmeziweka wapi?
Ni ushindi. Mechi ya kwanza kupoteza sio mbaya, kwa sababu ni it was part of the game. Game ndio iko hivyo, lazima kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini sasa hivi tuko vizuri, hatuwezi kuruhusu hilo tena. Yeah.
Katika idara yako ya ushambuliaji ungependa aanze nani na nani katika watu uliowachagua pale?
Yaani mambo ya cabinet yote yataingia.
Kwanza unajua huyu mpira tunaoenda kucheza kesho ni mpira wa burudani kwanza, lakini mwisho wa siku hakuna mchezo mdogo na hatuwezi kukubali kufungwa kirahisi. So kuzungumzia wale wachezaji, kwanza ni watu ambao nawaheshimu, ni kaka zangu, ni watu ambao pia nimekutana nao kwenye mpira, so heshima lazima iwepo, yaani iwe kwetu tunawaheshimu, na mimi naamini wao wenyewe pia wanatuheshimu.
Unajisikiaje kupata fursa hii ya kushiriki katika mechi ya hisani ya kuchangia watoto wenye mahitaji maalum? Unajisikiaje binafsi?
Mimi binafsi ni kitu ambacho kiukweli kimenipa faraja na mimi nafurahi, na unajua hili ni jambo kubwa sana, na mimi naamini waandaaji wa mimi nawaomba tu waendelee kuandaa hiki kitu kwa sababu ni kitu ambacho cha kipekee sana. Naamini mimi sio Mtanzania lakini nimekaa Tanzania, naamini hakuna Watanzania washawahi kufikiria kufanya kitu kama hichi. So kwangu ni kitu kizuri na mimi naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kuwasimamia watu waandaaji wa michezo hii.
Determination yako Haruna, kwa sababu tunaamini mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama mchezaji kwenye pitch dakika 90, wewe umejipangaje kesho?
Mimi mpira haunifanyi mimi nikaenda mbali na dini yangu au nikaenda mbali na kile ambacho nakiamini. Na isitoshe mimi hata kwenye ligi nacheza mpira nikiwa nimefunga. So sioni ajabu kwa sababu pia nimeanza kufunga nikiwa na miaka 6. So mpaka sasa hivi nimekuwa mtu mzima, so ni mpira tu, tutapiga kandanda pale, tutafurahisha watu.
Unaambiaje timu Samatta sasa, ujumbe, neno lako yani?
Yaani timu Samatta wajiandae kwa sababu pia sisi wenyewe tumejiandaa na tuko vizuri, tuko imara kama mlivyoona.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.